Waxaa xasiloon xaaladda magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari kadib dhacdo fool xun oo galabnimadii shalay gilgishay magaalada gebi ahaanba, kadib markii taliyaha saldhigga ciidanka bileyska, sida la sheegay, uu dil toogashaha ku fuliyey nin dhallinyaro ah una dhashay qowmiyadda Meru ee degan magaalada Garissa. Dhacdadan ayaa walwal ku abuurtay dadka deegaanka, iyaga oo dhigay banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan falka lagu eedeynayo taliyaha saldhigga bileyska. Bartamaha magaalada Garissa ayaa lagu arkayey dad aad u tiro badan oo ay ka muuqato caro, iyaga oo muujinaya dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin falka foosha xun. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkan oo la hadlay muqbaahiyaha CNA.
Kwa hiyo mimi nilienda nikaambiwa mtu ameuawa na tukafuata ndamu na gari ile askari ikiwa patrol. Sasa hiyo haki yetu, hiyo mtu aliuawa hakuwa na makosa yote, ndio alikuwa anatetea mwanamke.
Naitwa Morris Kimathi Kalume, ameuliwa bila sababu na OCS, amepigwa risasi tatu usiku saa 8. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya maandamano kwa ajili ya huyo mmoja yetu ambaye ameuliwa bila sababu hapa Garissa Police Station. Kwa hivyo tunataka haki ifanyike, haki ifanyike ili hao wa jamii ikaweze kupata haki yao.
Lala nikapigiwa simu nikaambiwa kuna jamaa ameuawa, rafiki yangu. Nikaamka nikaenda hapo nikakuta jamaa amekufa. Hospitali amekuja hapa amehoji kijana mwingine alikuwa hapo, na kijana akamwambia venye kuliendelea, akamwambia ni OCS ndiye ameua gari number plate akaisoma KCY Fironda white white. Alafu huyo kijana akasema hata huyo msichana mwenye kupigania mwenye alifanya mapigane alikuwa tu within hapo na hospitali hata kushughulika kuona huyo msichana ni nani na huyo.
Ugu dambeyntiina waxaa TV-ga CNA la hadlay gudoomiyaha qowmiyadda Meru ee Garissa, isagoo sheegay inuu aad uga xun yahay falkan, islamarkaana uusan filinayn in waxyaabo noocan oo kale ay ka dhacaan gudaha magaalada Garissa.
Sasa tulikuwa katika hali ya kuchaguliwa watu wanne wala wataingia ndani, na basi hapo vile kunavyoendelea kumeanza kupigwa tear gas, watu wameanza kutawanyika. Kwa hivyo hakuna watu ambayo wamepata nafasi ya kuingia kule ndani, waende ndani waongee yale maneno. Kwa hivyo hapo siwezi kusema eti ati tumechaguana na tukaingia ndani ila hali watu wanafukuzwa na tear gas. Hiyo iliyotendeka hapo si haki, kwa maana watu wanafukuzwa na tear gas. Ingekuwa hao watu wamesema niwaongeleshe watulie, watu walikuwa radhi kutulia, wapatiane watu wanne waingie ndani, kwa sababu sisi tunahuzunika. Tuko na mwili iko mochari pale na mtu ameuliwa kinyama. Kwa kweli familia inalia, mama amewachwa, ni mama mjamzito na hako na mtoto kidogo. Actually sisi hapo ni kama bado hakuna haki tumepata.
Bishaar Sheekh Xasan, muqbaahiyaha CNA, Garissa.